Yes bana, bado tunayazungumza ya kimichezo na hapa nakuletea taarifa kubwa kunako viunga vya Young Africans. Niko na Lugano Israel na hapa anakwenda kubainisha kile ambacho kinaendelea. Bwana, Young Africans wana changamoto ya striker, kwa maana waliopo ni kama vile hawawafikishi kwa upande wa mashabiki, hawaoni magoli yakipatikana. Sasa inavyosemekana Young Africans wanamlia rada mshambuliaji kutoka kule Stade Malien ambaye anaitwa Datius Nkeng Fomakwang mwenye umri wa miaka 25, ambapo inasemekana makuzi yake aliwahi kupitia huko FC Porto ya nchini Ureno. Lugano Mafa, jina lake ni gumu kweli, utanisaidia kulitaja. Ni mchezaji wa aina gani huyu anaitwa Fomakwang?
Tadeus.
Tadeus.
Of course tetesi zinazungumzwa kuhusiana na mchezaji huyo ambaye ni Mkameruni, lakini yuko Mali. Of course tetesi zinazungumzwa kwamba Yanga wanamtaka tetesi, na tetesi uzuri wake kuna baadhi ya tetesi ambazo zinaiva na tetesi ambazo haziivi. Yaani sio kila tetesi huwa inakamilika. Yanga kweli wako katika kipindi kigumu ambacho wanahitaji kumpata mchezaji ambaye ataenda kukaa eneo la ushambuliaji na kuleta impact ambayo inahitajika. Tumeona kwa upande wa Dube, tumeona kwa upande wa Andy Boyle, wote hakuna mchezaji katika eneo la ushambuliaji ambalo ameshawapa matumaini wana Yanga kwamba akikaa pale basi kuna goli itapatikana. Labda Yanga wategemee kutoka pembeni, wanaamini kwamba kuna Pacome, kuna nani yupo Maxi Mpia Nzengeli, kuna Celestine Okue na vitu kama hivyo. Lakini eneo la katikati la ushambuliaji kwa maana center forward imekuwa ni changamoto. Sasa Tadeus ni moja kati ya wachezaji ambao wametamkwa, wametajwa kwamba huenda wakawa ni wakaenda kutibu pale katikati kwa eneo la ushambuliaji. Ni tetesi ambazo zinazungumzwa. Ndio maana nikasema tetesi huwa zinakuwa za kweli au sio za kweli. Unajua kuna tetesi ambazo mimi nimeshawahi kuzitoa zikanyoka kama zilivyo. Umeelewa? Lakini ukimzungumzia Hans Raphael ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wamejitanabaisha mbele za watu kwamba nikitoa tetesi inakuwa za ukweli. Na tumeprove ni kweli, ni kumpongeza, ni kijana mwenzetu amekuwa akifanya hivyo na anafanya kazi vizuri, kazi za nini?
Za uchambuzi tuseme hivyo.
Za uchambuzi na mambo ya tetesi na vitu kama hivyo.
Hiyo inaitwa kwenye engo ya investigative journalism.
Of course, yani masuala ya uchunguzi wa kiuandishi wa habari, taarifa nyeti ambazo uzipati sio kwa haraka, uzipati sio kwa mtu yoyote.
Taarifa nyeti ambazo huzipati kwa haraka. Kwa urahisi.
Kwa Hans Raphael ni miongoni mwa watu ambao mimi binafsi nawatazama kama ni vijana ambao wanafanya kazi zao vizuri sana kwenye utafiti. Tuzungumze ukweli kabisa. Kuna matukio mengi ambayo kayazungumza na yametokea. Umeelewa? Kwa hiyo hata hili jamii tayari Tadeus tayari watu washaanza kuona kuna ukweli, kwa sababu mtu mwenyewe ambaye anazungumza au kaitoa taarifa ni mtu ambaye matukio mengi ambayo ameyafanya, sio yote, matukio mengi ambayo yameweza kupigwa tiki, yamefanikiwa.
Hiyo ya Tadeus. Mengi.
Kwa hiyo na nilipopata taarifa hiyo nikaona aliyeposti nani? Okay. Hans Raphael. Nikasema ngoja nitafute nimwangalie huyo mtu. Ni mchezaji ambaye Tadeus ni mchezaji ambaye alishawahi kucheza pia, ukiachana na huko ambao umesema FC Porto Ureno, pia kacheza Ukraine.
FC Porto.
Kacheza Ukraine, kuna timu inaitwa Mabobo ya. Kacheza hiyo timu. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kaenda Ulaya. Kacheza kuna timu moja inaitwa Shakhtar kwa maana ya huko sasa Ukraine pia. Yaani kwa hiyo ni mchezaji ambaye kashapata exposure kutoka Afrika kaenda Ulaya. Kwa hiyo kauli moja ni kwamba Tadeus ni moja kati ya wachezaji ambao wanahitajika na Yanga ambao wamecheza Ulaya. Wamecheza Ulaya lakini baadaye itabidi washuke waje Afrika tena kule ambako kotokea. Yaani akarudisha mpira kwa kipa. Lakini tukumbuke pia hata kina Pacome hawa ambao tunazungumza wanacheza vizuri, wana ubora mkubwa, na kina Aziz Ki wote walishai kupita huko Ulaya. Kwa hiyo
Na huyu inavyosemekana anaweza kucheza namba 3 za juu pale.
ukizungumzia kwa namba 3, kwanza huyu Achana na forward. Forward hiyo mabobo ndo inaonekana alikuwa anacheza kama forward. Lakini yeye ni mchezaji, ni winga wa kushoto. Umeelewa? Ni winga wa kushoto. Maana yake matumizi ya mguu wake wa kushoto ni bora sana. Lakini huwa makocha wanaweza kumbadilishia mtu maeneo ya kucheza. Kumbuka mfano kuna baadhi ya wachezaji ambao hata Ulaya walikuwa wanacheza beki. Kocha anafika na kutazama anakuambia unafaa kuwa forward. Umeelewa? Wanakusogeza mbele na kuwa forward, tayari maisha yanakuwa yamebadilika. Kwa hiyo ye mwenyewe kwanza asili ya uchezaji wake ni winga wa kushoto. Kwa hiyo anaweza akacheza kama winga, inverted winga, maana yake akatokea kulia akatokea kushoto. Lakini pia akawa mshambuliaji wa kati. Maana yake hiyo timu ambayo nimekuzungumzia kutoka Ukraine ndio ilikuwa inamtumia kama center forward. Kama mtakuwa mnakumbuka kwenye mashindano kafunga magoli matatu. Mimi nilivyokuwa namwangalia klabu bingwa kafunga magoli matatu, manake zile mechi za utangulizi kafunga magoli matatu.
Klabu bingwa
Nilivyoanza kutafuta taarifa zake kafunga magoli matatu. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji ambaye kafunga magoli matatu kwa Yanga ni nani kwenye mashindano ya kimataifa? Ni nani?
sasa hivi
Sasa hivi Dube kafunga goli moja tu.
hakuna, wamegawana magoli, Andabwile mawili,
Magoli yamegawana. Ehe. Kwa hiyo ukiangalia unaona kama huyu ana value kuliko nani? Kuliko wachezaji waliopo Yanga. Hakuna mchezaji ambaye amepata nafasi kafunga magoli mawili zaidi ya moja hasa katika eneo la ushambuliaji. Kwa ukimwangalia Tadeus yeye kafunga magoli matatu kwenye mashindano ya awali. Unaona kama kuna thamani ambayo kashaanza kuitengeneza. Lakini nilikuwa natazama kwa namna pekee hiyo Stade Malien ambayo wanaenda kumchukua ni timu ambayo ipo kwenye mashindano. Si unaelewa? Ni timu ambayo ipo kwenye mashindano.
ipo kwenye mashindano.
Na Yanga wanataka kwenda kumchukua huyo mchezaji kipindi cha dirisha dogo. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka, unaona kabisa ni jambo ambalo haliwezekani. Mchezaji yuko kwenye mashindano, ana mkataba na Stade Malien. Lazima utaanza kujiuliza. Timu iko kwenye mashindano na inahitaji nao kufanya vizuri. Kumbuka Stade Malien wanaenda kucheza na Simba kwenye grupu lao, si ndio? Unafikiri wataweza kumwachia kirahisi?
Magumu
Hapo unaanza kujiuliza kwamba hii inawezekana ni biashara. Ni kweli unaweza kuwa ukamtamani mchezaji lakini upatikanaji wake ni mgumu. Ingekuwa ni dirisha kubwa kwamba hakuna pressure yoyote ya timu ile kwamba huenda nao wakampata mchezaji ambaye akamnunua kwa ajili ya kukaa ile eneo, inawezekana ukafanya hivyo, lakini kuna ugumu mkubwa sana ambao Yanga anaweza kupata mchezaji huyo. Utakuwa unakumbuka kuna kipindi Simba walishawahi kumhitaji kocha wa nini ASEC Mimosas. Lakini ilikuwa ni kipindi cha mashindano.
wakashindwa kumpata,
Wakashindwa kumpata. Akaambia kwa nini, yani hata wenyewe kwanza wanajiuliza kwa nini wanataka kipindi hiki? Timu iko kwenye mashindano. Hebu fikiria hata kwa mchezaji, hata Yanga wenyewe, mchezaji wao wangemtoa kipindi hiki cha mashindano.
wasingekubali,
Yaani timu iko kwenye mashindano, alafu useme umtoe mchezaji ambaye ameshakupa magoli mangapi?
na unamtegemea kwa maana hiyo.
Matatu, na unamtegemea kakufungia magoli matatu, maana unamtegemea kwamba kwenye mashindano haya tukipiga hatua fulani tutapata kiasi fulani cha pesa. Yanga atatoa shilingi ngapi kwa huyo mchezaji? Kwa hiyo mimi naona ni dili ambalo kama Yanga akimpata inawezekana akawa na msaada kutokana na idadi ya magoli matatu kufunga kwenye hatua za awali. Lakini pia ubora wake, mimi naamini sana mchezaji ambaye pia kashaenda kupata exposure Ulaya. Yaani Ulaya hawaendi wajinga wajinga. Si unaona kama kina Mbwana Samatta,
Naona Pacome, Samatta, lakini pia kina Kiaziz, kuna utofauti unaonekana.
Kiazizi, we angalia hata kina Morris Abraham ameenda Ulaya.
Yes, Morris, moja ya fundi ya mmoja pia.
Si umeelewa? Yaani kuna mtu kishaenda Ulaya, yani kama umeongezewa akili fulani hivi. Lakini issue inakuja, unafikiri watakuwa rahisi sana kumwachia?
Mtihani huo.
Huo hapo ndo kuna mtihani. Kwa hiyo inawezekana Yanga kweli wana survive. Ni kweli ukimwangalia Dube ni mchezaji ambaye sasa hivi ni kama unazungumzia Bamia. Bamia inatembea katika vipindi vitatu muhimu. Ni ule unapotoka sasa kuitafuta thamani. Umeelewa? Yaani kutafuta kuliwa bamia. Umeelewa? Yaani kuna kipindi bamia inakuwa unaiona hii inakuwa, unaisubiria kwa mataka endelea kuila. Kuna kipindi bamia unakuwa katika wakati wa kuila sasa. Na kuna kipindi bamia inakuwa imekoma kula.
Manake pale ishazeka. Ule muda ambao yani hauwezi kukuambia kwamba hii bamia inatakiwa iliwe leo. Yani inakwambia bana, kuna kipindi nakisubiria bamia nitakula.
Ikipite na kuwa mbegu sasa.
Kuna kipindi unaanza kula sasa, unakula. Afu kuna kipindi unajikuta hii bamia ya kula hili tena, mbona kama imezeeka hivi? Inavyozidi kwenda inazidi kupotea. Kipindi alichokuwepo Dube sasa hivi ni kipindi ambacho kina ukuaji wa bamia. Yaani unaliwa kwa kiwango kikubwa, lakini bado unaanza kupunguza ubora wako kila wakati unapokuwa unaenda.
Bora. Lugano, unadhani ujio wa Tadeus kati ya Andy Bobo Boyeli pamoja na Prince Dube, Young Africans wamwache nani aingie mwamba?
Kwa taarifa ambazo niko nazo, tena hizi zichukue kabisa kama taarifa za ndani kabisa. Yanga wana vikao vingi sana kuhusiana na wachezaji. Kabla ya mchezo dhidi ya KMC hawajacheza, kwa maana Andy Boyeli alifunga magoli mawili wakati Yanga akishinda goli 4, si ndio? Alivyokuwa anazungumza Andy Boyeli ni kwamba alikuwa anasubiriwa tu mwezi wa 12 kwenye dirisha dogo la usajili wa muagi kwa heri, huku akimfikiria Dube kwa ubora aliokuwa nao, tuendelee kuwa naye huyu. Sasa baada ya kufunga zile goli hali ikawa imebadilika. Ikabadilikaje? Wanaona kama Andy Bobo kasha change, kashabadilika, kashaanza kukolea moto, yani utamu ushaanza kutokea kwake, tumpe nafasi afanye. Kwa kuna mjadala ule wa kusema aondoke. Sasa si bora aondoke huyu ambaye atupi magoli kabisa sasa hivi, ambaye ana wakati mgumu, huyu ndo kawaka hivi. Kwa kuna mvutano, tetesi zinazozipata za ndani, kuna mvutano ndani ya Yanga. Aachwe nani kati ya hawa wawili? Sasa imefikia hatua kuna wengine wanasema tunatafuta yani mastreka, kama ni mastreka waje wapya kabisa, wale ambao huko waliko wamekolea, wasije mtu ambaye ametoka huko benchi alikuwa atumiki. Sijui alikuwa na majeraha amepona, alikuwa mchezaji mzuri miezi mitatu iliyopita. Yuko uwanjani amekriki, njoo aingie hapa. Lakini Yanga watakuwa na pesa ya kubomoka kiasi hicho akamchukua mchezaji wa maana ambaye akaja kuwafanyia kazi hiyo. Kwa hiyo kuna tetesi za kuachana na Andy Boyeli, kuachana na Prince Dube, na hapo bado hawajafikia mwafaka. Umeelewa? Hawajafikia mwafaka waachane na nani. Lakini bado kuna nguvu ya kuweza kuachana na wachezaji, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi wana wachezaji 12. Mwingine ambaye yuko nje ni wa 13 ambaye namzungumzia beki wa kushoto wa kulia Yao Kouassi, umeelewa, ambaye anatakiwa arudi.
Wa kulia.
Kwa kuna mchezaji atakatwa, na atakayekatwa ni kiungo ambaye aliongelewa sana, wewe mwenyewe unamjua.
Namfahamu.
Ameongelewa sana hapa, inaonekana panga liko hapa, liko mgongoni, anakatwa.
Liko mgongoni.
Yanga wako tayari kuvunja mkataba naye, Kwasi aendelee. Lakini kwa upande wa ushambuliaji pia wanaona ni sehemu muhimu ambapo itabidi waondoe mtu. Sawa, wamuondoe mtu then walete wachezaji wengine. Lakini kwa huyu ambaye Tadeus ambaye namzungumzia, nadhani Yanga wanatakiwa kwenda zaidi kutafuta mchezaji mwingine zaidi, kwa sababu huyu kama ana asili ya winga, unajua kuna wale ambao ni typical forward. Yaani kuna mtu ambaye unajua huyu bwana ni kukaa katikati, ukimpeleka pembeni hakupi chochote. Wale ndio wanaweza kuifanya zile kazi. Kwa hiyo mimi naamini Yanga ukiachana na hiyo tetesi ambayo imezungumzwa, lakini pia wana kazi kubwa ya kutafuta mchezaji ambaye ataweza kuleta impact, wakasukuma zaidi kwenye mashindano yao, kuwapeleka mbele zaidi.
Lugano, shukrani sana.
Asante.